Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya huyu mwanao ambaye anatufuatilia moja kwa moja kutoka hapa madhabahuni katika hii kazi yako njema uliyoifanya na uliyoiandaa. Nambariki, nampa usikivu. Mungu, naomba useme naye, umguse, umponye, umwinue, umbariki, umwongeze katika mambo yake yote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana mwana wa Mungu, kutokea mahali popote pale ambapo unatufuatilia, ambapo unanitazama, unaisikia sauti hii ama kuiona video hii. Ni mimi mtumishi wa Mungu Joshua Togoro, Pastor Joshua Togoro. Naomba nikualike katika somo letu la siku ya leo. Kwa ufupi sana nitazungumza na kisha utaenda kutafakari, na tukienda hivi pamoja utaona mambo mbalimbali yakienda sawasawa kwenye maisha yetu pamoja. Amen. Jana nilisema leo nitafundisha kwa habari ya kuyaweza mambo yote, kwa habari ya kuyaweza mambo yote. Na ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 na mstari wa 20 imeandikwa, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kwa hiyo nikasema leo nitafundisha kwa habari ya kwamba Yesu anasema halitakuwako neno lisilowezekana kwetu. Kumbuka ya kwamba kitabu kile cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14 anasema hivi, Mungu mwenyewe akawa anasema, anamwambia Ibrahimu, je, ni neno gani lililogumu la kumshinda Bwana? Je, ni neno gani lililogumu? Mungu mwenyewe anamwambia Ibrahimu baada ya kuwa Ibrahimu amekosa mtoto kwa muda mrefu, amefika uzeeni na mke wake Sara amekuwa tasa, walishindwa kupata tumaini la maisha, walishindwa kupata imani tena, hata wakaenda kuzaa mtoto kwa mfanyakazi aliyekuwa anaitwa Hajiri, wakamzaa Ishmaeli. Mungu akamwambia hapana, mimi nikisema nimesema, nikiahidi nimeahidi, nimesema utamzaa mtoto kutoka katika tumbo la Sara ambaye ataitwa Isaka. Kwa hiyo walimngojea mpaka uzee wao, lakini hawakupata. Baadaye sana ndio Mungu anamtokea sasa, Mungu mwenyewe Ibrahimu anamwambia, je, neno gani lilo gumu la kumshinda Bwana? Maneno hayo ukiyasoma katika Biblia hii hayakutamkwa na nabii wala hayakutamkwa na mtume, hayakutamkwa na mchungaji ama mwanafunzi wa Yesu yoyote ama mtu mwingine, yalitamkwa na Mungu mwenyewe aliyazungumza haya. Sasa basi, swali hilo lilouliza kwamba je, neno gani lililogumu la kumshinda Bwana, utakuta limejibiwa kwenye kitabu kile cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 37. Huyu aliyejibu hili alikuwa ni malaika kutoka mbinguni, alikuwa anaitwa Gabrieli. Malaika mwenyewe alitumwa na Mungu duniani alipoenda kwa mwanamke anaitwa Mariamu kumwambia kwamba utamzaa mtoto mwanamume naye ataitwa Yesu. Sasa huyu mwanamke alipofika, huyu malaika alipofika pale kwa mwanamke Mariam, Mariam akasema kwamba je, yeye atawezekanaje mambo hayo? Itawezekanaje? Maana mimi kwanza ni bikira, alafu sina mume na siwezi kumjua mume. Kwa kawaida lazima mtu azae na mwanamume, sasa yeye atazaa vipi? Akaambia kwa kuwa hakuna neno la gumu la kumshinda Mungu. Ndiye anamjibu katika ile Luka 1:37. Aliyesema hilo ni malaika, sio mtume, sio nabii, sio mchungaji, sio nani. Alijibu hivyo alikuwa ni malaika Gabriel, anamwambia Mariamu kwamba kwa maana hakuna neno la gumu la kumshinda Bwana. Sasa basi, Lakini tunamwona kwamba Yesu anapokuja anasema kwamba sio tu kwa habari ya neno gumu la kumshinda Bwana, tunajua kwamba kwa Mungu yanawezekana, kwamba ambayo hayawezekani kwa wanadamu yanawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Lakini hapa Yesu atufungua macho kutuambia kwamba si tu kwa Mungu, hata ninyi wenyewe wanadamu, yani hata sisi tunaweza kufanya mambo yote. Bareka tosha yaka mama suta. Sikiliza, katika kitabu hiki sasa cha Mathayo 17:20, ule mstari wa mwisho pale imeandikwa wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Sisi sio kwa Mungu tu, Mungu anaweza yote, lakini hata sisi wanadamu tunaweza mambo yote. Leo nikasema nitafundisha kwa habari ya kuweza mambo yote. Unajua mtu akikaa hapa anasema kwamba labda mtumishi leo anafundisha kwa habari ya kuweza mambo yote, anafikiri kwamba labda nitaweza mambo yote kama ilivyoandikwa kwenye kile kitabu ya kwamba kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, maana yeye amekwisha kukanyaga watesi wangu. Naweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Unafikiri kwamba kuweza mambo yote ni kule, yani labda nitajenga magorofa, nitamiliki mapesa, madola, mabilioni benki. Kuweza mambo yote ni kwamba nitakuwa tajiri, nitakuwa na majumba, nitaheshimika, nitanunua magari. Bado ndugu yangu, huko hata bado hujafikia level hizo. Yaani nakuonyesha kwamba hata madogo madogo yale yenyewe bado hujayaweza. Ifike kununua viwanja, kununua gari, kujenga nyumba. Ndio maana walokole wengi bado wamepangisha wana Yesu Kristo. Walokole wengi bado masikini, walokole wengi bado wanateswa na nguvu za giza. Sasa hebu angalia, unasema kwamba unaye Yesu na kuonyesha kwamba wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Yesu anatuambia sisi, lakini mbona kuna mambo yanashindwa kwetu? Ikiwa mtu unasema nimeokoka, ndio umeokoka au umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini sasa wewe na huyo Yesu wako usiku umelala. Sasa sijui atakuwa ni Yesu ama ka Yesu ama kaudegani ambako wewe unako ndani yako. Usiku umelala, wanakuja wachawi wanakukalia, wanakukaba, wanakunyonga, wanakuelimisha, wanakutesa vibaya mno. Alafu asubuhi unaamka usema kwamba haleluya, Yesu ni mwema, wakati umenyongwa. Sasa ulikuwa na Yesu gani huyo ambaye ulikuwa umelala, unakabwa, unanyongwa, unalishwa vyakula ndotoni, unaota mandoto, unazina wanawake na wanaume kwenye ndoto, unapigwa vibaya mno kiroho, una mashambulizi mengi. Huyu alikuwa ni Yesu kweli? Ina maana mtu aliyeokoka ana Yesu anakaliwa na wachawi. Inawezekana vipi? Haiwezekani kwamba umeokoka unakaliwa na wachawi. Ha? Angalia kwamba mtu sasa ameokoka wakati ana magonjwa. Sasa iko wapi ile ahadi ya Mungu katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 103 na mstari wa 3 ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote? Unasema nimeokoka, nimesamehewa dhambi zote, ndio. Sasa mbona amesema kwamba akishakusamehe dhambi zote anakuponya na magonjwa yote? Mbona wewe magonjwa unaumwa, mgonjwa unaumwa kila siku? Umeokokaje sasa? Ulisamehewa vipi wewe? Mbona na mashaka na kusamehewa kwako? Mbona mashaka na huyu Yesu uliyekuwa naye? Mbona mashaka na kumpokea kwako Yesu? Na mashaka na maisha yako haya ya wokovu? Kwa kweli hapo kuna tatizo lipo bado, ndio nataka nikufundishe vizuri kwenye somo linalokuja kwamba kwa nini nimeokoka na huku na mateso? Kwa nini nimeokoka na huku ni maskini? Angalia, inafundisha sana kitabu kile cha Wakorintho, nasema kwamba Yesu alikuwa tajiri lakini akafanyika masikini ili kwa masikini wake sisi tutakuwa matajiri. Sasa bado ni masikini na Yesu alikuwa masikini kwa ajili yangu. Aya, angalia Isaya 53 mstari wa 5 ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa yeye Yesu Kristo alipigwa, mimi niwe mzima, lakini bado mimi sina uzima, bado mimi naumwa. Na Yesu alipigwa. Mbona kama kwenda Yesu msalabani ni bure? Mbona kama kifo cha Yesu kilikuwa ni bure, wakati kifo cha Yesu kilikuja ili kutukomboa hata na laana imeandikwa amelaaniwa yeye angekwaye msalabani. Sasa Yesu Kristo alipanda msalabani, akalaniwa mimi niwe na uponyaji, mimi niwe na baraka. Sasa badala ya mimi kuwa na baraka, ndio bado nina mikosi, ndio bado una laana, ndio bado una vifungo vya kila siku. Hii ni ajabu sana. Lakini nikwambie, watumishi wa Mungu wa kweli na wapendwa wa kweli ambao wamemshika Yesu Kristo kabisa ndani ya moyo wao, wanaamka kila siku asubuhi ni wazima.
Imeandikwa hivi katika Zaburi ya kwamba na alikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala watoto wao kuomba omba mkate barabarani. Sikia nikwambie mpendwa, ukiwa na Yesu ndani yako, watoto wako watakwenda shule, watasoma, utalipa ada, hawatafukuzwa. Hata kama umepangisha, hutafukuzwa kodi ya nyumba tena. Hata kama wewe ulikuwa huna Yesu, ulikuwaga ni njaa ndani ya nyumba yako, lakini baada ya kuwa na Yesu Kristo, ukifuata ambayo nitazidi kufundisha na kuelekeza. Chukua namba yangu. Chukua namba yangu, maana namba zangu ziko sana hapo kwenye YouTube, naziweka kila siku pale, lakini hamnitafuti, hamnipigie simu. Na pia nimefungua huduma hapa Kigamboni, Dar es Salaam, hamuje hata kanisani ibadani. Maana ngoja tu mtandao niwafundisha kule, njoo tukae vizuri, mimi na wewe tuchukue kitu tukae. Tuchukue kitu tukae, mimi na wewe. Tukae hapa madhabahuni nikuelezee kwamba unafanyaje, inakuwaje ili umaskini uondoke, ili vifungo viondoke, ili magonjwa yakuachie, ili laana zikuachie. Unakuwaje? Maana umeokoka lakini bado una shida. Umeokoka lakini bado una vifungo. Umeokoka lakini bado masikini. Umeokoka lakini bado unayo kodi. Umeokoka lakini bado watoto wako shule yenyewe ni tatizo. Alafu unasema nimeokoka. Wengine wakiokoka wanafunguka maisha yao, wanakuwa matajiri, wanakuwa wazima, wanakuwa na afya njema, wanapata vyakula ndani. Wewe nyumba yako imekauka, hapo sukari haipo, unga haupo, mchele haupo, mafuta hayapo, yani mpaka upige pige simu mahali uanze kukopa kopa. Jamani, naomba mnikopeshe, jamani, naomba mnisaidie mtaji, mnisaidie hiki na kile. Utasaidiwa mpaka lini? Huyu Mungu uliyekuwa naye ni mwenye vyote. Imeandikwa fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, imeandikwa vyote viijazavyo nchi mali yake, naye huwapatia sisi tumpendao, hutupatia sisi fahari, dhahabu, utajiri, heshima. Marekato legama suli atariama. Sikiliza nikwambie, namba yangu ya simu 0678 86 01 83. Namba ya madhabahuni hiyo ni namba pia ya sadaka, namba pia ya kumpata mtumishi moja kwa moja hapa kutoka madhabahuni, lakini pia ni namba ya mawasiliano. Utapewa direction na mwongozo kwamba ukitokea mfano Dar es Salaam umefika, utapanda gari za kwenda Kigamboni, utashukia kituo gani, sehemu gani, na utafika kanisani madhabahuni ukutane na mchungaji na mtumishi hapa. Amen. Lakini pia nitafute ili kusudi tuzidi kupikana hapa kwenye online. Mimi nafundisha tu, huwezi kuuliza swali, huwezi kuhoji, huwezi kuiva ambavyo ungetakiwa kufunguliwa. Lakini kwenye simu nitakuombea, kwenye simu nitakufundisha na utajua namna gani ukiokoka uishi vipi ili kusudi uweze kurithi baraka za Mungu. Maana imeandikwa kwamba ikiwa tu watoto wa Mungu, tu warithi wa baraka za Mungu. Sasa zile baraka za Mungu ambazo tunatakiwa tudhirithi, mbona hatudhirithi? Badala yake sisi tunaishi katika laana na vifungo na utumwa. Hakika nikwambie, aliyeokoka hana magonjwa. Ukiokoka ukawa na Yesu ndani yako, hata wachawi hawezi kukukaba, huwezi kurogwa. Umaskini wenyewe unakatika, unaondoka, unaanza kufanikiwa. Huna ndoa utapata ndoa, huna mtaji utapata kazi nzuri na mtaji na biashara, utapata maisha, utakula na kushiba na kusaza. Sio mnapika chakula hapo nyumbani kwenu mpaka watoto wanakuwa sasa wanalambalamba vile vibakuli, sasa wanalambalamba, yani unapika kaubwabwa kawali mpaka anaperea, wanabaki wanaangalia huku na kule, siku zimeshakuwa nyeupe, wanakwangua mpaka ukoko. Hiyo ni laana, hayo ni matatizo. Mungu wetu hayuko hivyo, wakula mpaka tulambalamba. Mungu wetu ukipika chakula unakula unashiba na kinabaki. Hizi shida zitaisha lini wewe ndugu yangu? Kila siku umekuwa jamani, mnisaidie, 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 msaada mpaka lini? Watu wanakuchoka. Msaada leo, msaada kesho, na wanakuchoka. Kila siku umekuwa jamani, mniombee, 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 utaombewa mpaka lini? Simama mwenyewe. Maana ukiwa na Yesu mambo yote yanawezekana. Wewe mvivu hata kusoma Biblia, mvivu wa kuomba, mvivu wa kufunga. Humtafute Mungu ibada yenyewe mpaka tukulazimishe kwenda ibadani wewe. Hatujui mwisho wako, siku ya mwisho kwenda ibadani ilikuwa ni lini. Umekaa tu unapuyanga puyanga, unapiga kona mstari huku na kule, ibadani tatizo. Hata kwa zenyewe huimbi. Umekalia mabongo flava, umekalia vituko, masengenyo tu. Mawazo yenyewe unawaza mawazo mabaya, unafikira mbovu. Imeandikwa, tukiangusha kila mawazo, tukiteka nyara kila fikra tupate kumtii Kristo. Wewe unawaza kama mawazo gani? Mwenyewe ndio kwanza unajichawia mwanga wa kwanza ni wewe. Unawaza tu ujinga ujinga. Unawaza tu maisha ya duni duni tu.
Kuna vitu wewe unaona kwamba haviwezekani kwenye maisha yako, kwa kuwa wewe ndio umejiwekea mipaka. Usijiwekee mipaka kwenye maisha. Mungu anataka kubariki, anataka kuzidishe, akuponye, lakini huna imani. Unakimbia kimbia tu, mara kwa mitume huko, si kwa wapi, manabii wa ongongo tu, mara uende huko ulipishe viungilio vya kuona utumishi, mara mimi usilipishe viungilio, mara uende kule si utafute mafuta ya upako na chumvi si na vitambaa nini makeki ili ule, na bado shida ziko pale pale. Wewe sikiza kwambie kitu. Yesu peke yake anatosha. Mimi nimemuona, nakwambia hivi, anatosha. Anafanya vitu vikubwa ambavyo kwa wanadamu vilikuwa vimeshindikana. Lakini sasa hapa ametuambia kwamba si tu yeye peke yake Yesu, hata sisi tuliomwamini. Ndio maana imeandikwa hivi kwenye kitabu kile cha na Marko sura ya 16 mstari wa 17 ya kwamba waniaminio mimi, yaani waaminio Yesu, kazi hizi nizifanyazo, miujiza yote, ishara zote, anasema nao watazifanya namna hata kubwa kuliko hizi ambazo Yesu amefanya, nao watafanya. Lakini sasa wewe kufanya hata zile ambazo Yesu amefanya hujaweza kufanya, hata kumtoa pepo hujaweza. Mwanao akiwa mgonjwa, mapepo, mtumishi, ombea mwanangu anaumwa. Wewe usimuombee, wewe una Yesu, unaweza nguvu za Mungu. Sasa ni nini hiki ambacho kinaitwa nguvu za Mungu? Nini hiki ambacho kinafanya tuyaweze mambo yote katika yeye nguvu? Ni nini hiki ambacho tukiwa nacho, kuwa na Yesu umeokoka, ila nini kifanyike sasa baada ya kuwa na Yesu ili uanze kuishi maisha mazuri na yaliyo ya uhuru? Mungu akusaidie, akuongoze, akutie nguvu. Na nitafundisha somo lingine linaloitwa ya kwamba nifanye nini baada ya kumpokea Yesu. Haleluya. Basi wacha nikubariki. Baba, naomba umtie nguvu mwanao huyu ananisikiliza leo, umbariki, umfanye kuzidi kufuatilia vipindi hivi katika madhabahu hii takatifu na katika YouTube channel hii hapa ya mtumishi wako. Uwabariki na kuwazidisha, uwalinde na kuwaponya, wape afya njema Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea amani, na kuombea utulivu, na kuombea uzima, na kuombea baraka katika jina la Yesu Kristo. Natamka ufunguliwe kwa jina la Yesu. Yale ambayo yamekuwa magumu kwa kwenye maisha yako sasa yawe rahisi na mepesi katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Hallelujah.